Wa VAR Mchome Mapovu baada ya kumalizika mechi ya Young Africans dhidi ya Kagera Sugar Kaitaba. Mchome, wananchi wanapata ushindi wa goli 2. Umewaonaje?
Hey. Oya, mechi dume kweli kweli. Yaani ile kwa inapigwa unatoa utoi. Eh bwana, unatoa utoi. Oya. Tukumbuke Yanga kashinda ugenini. Vile viwanja ni vigumu, sijawahi kuona.
Mchome.
Kuondoka na alama tatu na goli 2 pale Kaitaba sio kazi rahisi. Wananchi wamepambana. Mama we, mama we. I say Yanga ana timu.
Hii timu wakati watu wanasema Yanga alikuwa anatambaa uwanjani.
Yanga akapoteza nafasi nyingi, katengeneza nafasi nyingi. Na huu ni ubora wa kikosi. Ukamwona Prince Dube anakosa sana, kumbe Prince Dube anafika kwenye matukio kwa wakati. Na hiyo ndio maana halisi ya striker. Striker mpira unapofika kwenye box inafaa wewe uwepo. No matter unafunga au unakosa. Prince Dube in case of position yuko fit kweli kweli, anapatikana kwenye matukio kwa wakati, on time. Na ndio maana inaonekana sio anakosa. Yanga anatengeneza nafasi nyingi.
Bana.
Yanga anatengeneza nafasi nyingi sana.
Lakini leo Dube alikuwa kwenye kiwango bora.
Dube yuko kwenye kiwango kwa sababu alikuwa anapiga on target, kipa anacheza. Unajua usimsifu au usimkosoe Prince Dube peke yake. Na Kagera na wenyewe na golikipa mzuri. Ina maana kama ingekuwa golikipa mbovu, Dube amepiga mawe. Soko anapiga na remba, kapiga mawe kweli kweli. Kipa ana save. Kwa hiyo kipa ametimiza majukumu yake.
Kwa Yanga hii ambayo umeiona leo dhidi ya Kagera Sugar, ubingwa kweli upo?
Ubingwa upo kwa sababu Yanga anashambulia na anatengeneza nafasi za kutosha. Ametengeneza nafasi za kutosha. Uimara wa mlinda mlango umesababisha leo Yanga kapata ushindi mwembamba.
Man of the match unampa nani?
Golikipa kacheza. Poa, golikipa katisha. Oya, kuwazuia uimara wa mlinda mlango umepelekea magoli mawili kupatikana.
Goli la Maxi Mpia Nzengeli.
Lile goli bana linanikumbusha tarehe 8. Magoli walioshinda leo Yanga ni magoli ya kwenye mazoezi. Ile sio butua butua. So mipira inapigwa afunge yoyote. Yaani ni assist inamfika kwa mtu. Unanielewa? Assist inapigwa kiufundi. Ile ndio maana halisi ya assist. So assist unapiga wa ashinde yoyote, hamna. Ukimwangalia Maxi Mpia Nzengeli, aina ya goli alilofunga, ukirudia kwenye mechi ya tarehe 8 unaliona liko vile vile. Kampa kampa kampa, kadribo kaweka. Yale ni magoli ya kwenye mazoezi. Na hii hapa inaonyesha kwamba kiasi gani Yanga kwenye mazoezi wanamuelewa kocha wao. Kiukweli bonge la goli. Ukiangalia huyu Mr. Hamisa Mobetto, assist aliyoitoa.
Azizi kaisha lakini.
Akaisha lini? Assist kaisha lini bro?
Kosa magoli mengi nafasi.
Kukosa ni uimara wa mlinda mlango, sio ubovu wa mpigaji. Yaani kukosa goli kwa wachezaji wa Yanga ni tangu msimu umeanza, ile assist ya Aziz Ki ndo assist bora.
Yaani hadi assist za wao unazitoa kweli?
Nimekwambiaje, ile assist ya Oa anapiga ashinde yoyote kwa sababu anamwaga maji. Lakini ile Aziz Ki imepimwa. Kamuona Mzize anakuja anakimbia kaipima. Beki kaingia kaikosa kaunga nani Mzize. Kwa hiyo ile assist ya Aziz Ki kwa msimu huu kwa Mchome ndo assist yangu bora.
Ukiyatazama Young Africans walivyocheza na wapinzani wao ambao Simba Sport Club hapo juu ya ligi. Pressure ipo kubwa sana kwa Yanga.
Hapana, Yanga ameanza ugenini na hii ndio sifa ya klabu kubwa. Unajua ukiona unaanzia nyumbani kwenye mashindano yoyote katika ligi ya Afrika wewe ni mdogo. Ligi ya Afrika iwe NBC iwe klabu bingwa, ukiona unaanzia nyumbani wewe ni mdogo.
Kwa hiyo hao ni yani Simba ni wadogo.
Asijasema Simba kwa sababu zimeanzia timu nyingi nyumbani.
Nyumbani
Kama umeanzia nyumbani wewe ni mdogo. Angalia Kafu, angalia shirikisho. Wanaoanzia nyumbani ni wadogo wakubwa?
Wadogo.
Ina maana ukiwa mdogo unaanzia nyumbani. Yanga anaanzia ugenini. Kapata chuma mbili ugenini. Ile ni advantage unajua. Ukiweka na home advantage inakuwa tatu.
Djigui Diarra kuna mchomo mmoja ameuokoa.
Ile ni kawaida yake. Yule ni golikipa bora. Yaani kwangu mimi ndio golikipa bora. Huyu Musa Kamara anakuja lakini Diarra ana njia zake alishazitengeneza. Diarra kitendo cha kuwa na kikosi cha Young Africans, hauna kipa peke yake, una hadi mwalimu. Yule anaelekeza. Kuna moment inafikia Diarra, unaona ananyosha mkono namna hii. We shambulia, pita huku, nenda kule. Kwa yule ni mlinda mlango ambaye kwanza unaye, alafu pili ni kama kocha uwanjani. Kwa kuna advantage ya kuwa na golikipa kama Djigui Diarra.
Ukitazama sasa Clatous Chota Chama ameingia kwenye mechi ya kwanza na Young Africans kwenye ligi kuu akiwa na uzi wa Yanga. Umemwonaje?
Chama hajaisha. Chama nilikwambia anahitaji time, anahitaji muda. Time aliopewa leo ilikuwa sio ya kuweza kuonesha alichonacho, lakini kafanya kazi.
Chama kuna moja akajitangulizia pale, kakimbizana we.
Chama na kasi.
Chama ana spidi. Wewe Yanga hii utatembea ndugu yangu, si benchi linakuhusu. Hii Yanga lazima ukimbie. Namuona oya. Chama ana mbio, Chama anakimbia namna hii. Kwa hiyo olo ni olo, Chama ni yule yule bado.
Chama
Ni yule yule mimi namuona kwenye kiwango kile na anazidi kuimarika zaidi.
unamwona atafanya vizuri zaidi akiwa na uzi wa Yanga au bora arejee tu Simba?
Sasa akirejea Simba atampa hadi captain. Mimi naona bora abaki kule, anaweza akaonesha hata alichonacho.
Mzize alikuwa analaumiwa sana kukosa magoli lakini ameingia ametoa amefunga goli.
Clementmzize amekuwa. Clementmzize alikuwa analaumiwa ni yule wa misimu miwili nyuma, misimu iliyopita alikuwa ni mtoto. Lakini Clementmzize huyu, Clementmzize amekuwa. Angalia goli alilopiga baba. Yaani ile goli la kwenye video, yale magoli wanafungaga kina Lewandowski, yale magoli ya vile utakutana anafunga huyu nani Giroud.
Ah bana.
Yaani yale magoli yanafungwa na mafuadi wenye akili.
Unampamba sana.
Clementmzize amefunga goli bora kabisa yani. Kwa sababu aina ya assist alivyoipokea hakuutuliza ule kafunika. Golikipa kauangalia. Kaangalia mali inaenda. Yaani Yanga amefunga magoli mazuri kiukweli.
Leo yao Attohoula Kouassi hakuwepo. Yanga wanatoa dhana ya kikosi kipana kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wao wamewakosa leo.
Yaani ukosefu wa ya Okwasi tayari pengo lake linaonekana. Ya Okwasi kitendo cha kukosekana kwenye kikosi, unaona kabisa ule upande wake maji yalikuwa hayamwagwi ya kutosha. Yaani maji yalikuwa hayaji kwa sababu namba yake kwa wachezaji Dickson Job. Lakini ya Okwasi bado namba yake inahitaji mtu.
Sio Jobu atoshi.
Jobu hawezi kumwaga maji. Jobu yule ni beki, kumchezesha kule ni uimara wake tu mwenyewe.
Boka mtu anayekimbia zaidi.
Chadrack Boka anajua. Chadrack Boka anajua. Yaani kwangu ule upande anaocheza ndo mchezaji.
Hahitaji muda.
Muda wa nini? Mchezaji anajua ombi maji bro. Boka anakichafua. Yaani ni shoti. Kikosi cha Yanga kimekamilika.
Mistake ya Yanga leo liko wapi?
Mistake ya Yanga leo kuna moment kama waliridhika na matokeo. Wakawa wanacheza ile soft football, yani mpira ule mlaini laini.
Chini.
Lakini malengo walikuwa wanawatafuta Kagera waje kwenye mfumo wa babue. Kwa Yanga leo goli mbili walikuwa wanawachika wanazipata, wakawa wanambembeleza. Unajua hamna kitu kizuri kama kupigwa afu unabembelezwa. Yaani unapigwa unabembelezwa, unapigwa unabembelezwa. Unaweza ukahisi kama uumii hivi, lakini ndio unapasuka hivyo. Kwa Yanga walikuwa wanampiga Kagera afu wanambembeleza. Ah bwana ndio mpira, usikasirike. Yeye anakubabua tena. Bwana afu mpira umeisha.
Mashabiki wa Simba mmesikitishwa na matokeo haya ya Yanga.
Matokeo ya Yanga bana hayawezi yakatusikitisha. Sasa uhuzunike nini wakati mtu kashinda mechi zake?
Si mnaona kama vile mlikuwa mnamwombea mabaya, jirani muombe, adui muombe njaa.
Ukimwombea mtu mabaya anayejituma huo ni ushirikina. Kikubwa zaidi ni kufanya au kupita kile anachofanya. Kikubwa Yanga ashinde mechi zake, tushinde mechi zetu, afu tukutane mwisho wa msimu pale kwenye point. Yanga ashinde zake, Simba tushinde zetu, alafu mwisho wa msimu tukutane kwenye point pale juu.
Kama Simba akishinda zake, Yanga akishinda zake, basi Simba bingwa kwa magoli, idadi ya magoli.
Kuna mechi ambazo zitatukutanisha.
Sasa mtawabatua wale.
Yaani Simba hii mfunge Yanga huyo? Bado.
Chome acha bwana.
Yaani Simba hii haiwezi kamfunga Yanga hata tucheze mechi mwezi mzima, asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni.
Simba Fadlu Davids.
Bado.
Chome acha wewe.
Nisikilize, huyu Kagera ni mgumu. Kagera usikulinganisha na Tabora huyu. Kagera usikumlinganisha na Fountain Gate huyu.
Chome.
Wewe achana na Kagera wewe, mgumu.
Chome.
Simba pale sio wenyewe tunahenye. Wewe subiria utaona Simba ikienda pale utaona matokeo tutakayoyapata. Yanga kaanzia ugenini, anapiga za ugenini. Akirudi kupiga za nyumbani anakaa pale juu.
Shukrani sana bana.
Pamoja sana.
Funga basi.